Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. JtraderFx ni kwa ajili ya mafunzo ya forex pamoja na financial instruments yoyote. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kutumia Moving Average Convergence Divergence Indicator, na hii Moving Average Convergence Divergence Indicator ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza ina line mbili ambayo ni signal line pamoja na MACD line, na pia ina histogram. Hii histogram huonyesha utofauti uliopo kati ya signal line pamoja na MACD line. Hivyo hebu tuangalie Moving Average Convergence au Divergence ni nini. Kwa kifupi tunaita MACD au MACD. Hii ni indicator ambayo ipo katika aina ya momentum. Hutumika kuweza kutafuta potential reversal katika market. Ina maana kwa kutumia hii Moving Average Convergence Divergence Indicator itatuwezesha kuweza kujua hii sehemu soko limeacha kubuy na limeanza kuweza kuweka order ya kusell kutokana na zile line mbili zikiwa zina cross. Kwa hiyo line moja MACD line ikiwa na cross kwa signal line, tunaweza tukabuy au tukasell kulingana na jinsi hii MACD line, MACD indicator inavyotupa signal. Kwa hiyo hii Moving Average Convergence Divergence Indicator itatusaidia kuweza kutupa signal kuweza kubuy au kusell, lakini sio kila signal inaweza kuwa ni ya kweli. Tukiangalia katika hii chart yetu, lili chart, hii indicator yetu tumeiweka kwa chini hapo kama unavyoona. Ukiangalia hapo kuna rangi ya kijani na njano. Katika hii rangi ya kijani ambayo inaonekana hapo chini imeweka ni bullish crossover, inamaanisha hapa tuna signal line imecross MACD line. Kwa hiyo tuta place order ya kubuy, la pia iwe kwa upande iwe katika hii upande wa chini. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye chati juu hapo inaonyesha ni bullish, ina maana soko linapanda. Kwa hiyo kama tunge place order yetu hapa na huku juu tungeona impact. Lakini pia ukiangalia katika hii rangi ya njano hapa kuna bearish crossover, inamaanisha hii signal line imekata hii MACD line kwa upande wa chini, au kwa upande fulani tunaweza kusema hii MACD line imekata hii signal line kwa upande wa chini. Kwa hiyo hapo tuna place order za kusell, na ukiangalia katika upande wa juu utaona kuwa soko letu linashuka, inamaanisha kuna order za kusell ambazo zimefunguliwa hapo. Na hii ili uweze kuplace order ya kusell inamaanisha inatakiwa lazima hizi line zako ziwe katika upande wa positive, upande wa juu. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweza kutumia MACD, lakini nitatengeneza video nyingi zaidi. Sasa twende tukaweke Moving Average Convergence Divergence Indicator kwenye MetaTrader 5, na utafanya hivyo kwa MetaTrader 4, ni simple tu. Hapa naenda kuweka Moving Average Convergence au Divergence kwenye MetaTrader 5. Always napenda kutumia MetaTrader 5 kuliko MetaTrader 4 kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Kwa hiyo nita double tap hii screen yangu. Nikisha double tap nitakuja kwenye hii alama kama ya dola ambayo imekatwa hapa. Kwa hiyo nikibonyeza hapa ndipo naenda kuweka indicator ya Moving Average Convergence Divergence au MACD. Then nitabonyeza hapa kwenye hii alama ya F plus. Nikibonyeza hapo nitaitafuta Moving Average Convergence au Divergence. Kwenye MT4, MT5 wametuwekea hii symbol yake MACD. Kwa hiyo utaichagua hiyo MACD. Ukishaichagua utakutana na hizi data hizi hapa. Hii ya kwanza amekuwekea period ya 12, ya pili amekuwekea 26 na ya tatu amekuwekea 9. Sasa hapa haina haja ya kubadilisha. Kwa hiyo utakachofanya uta save.
Kwa hiyo kisha save, kurudi kwenye chart yako utaiona hii hapa, utaiona hii hapa MACD tumeshakuja kuiseti kama hapo unavyoiona hapo, lakini pia unaweza ukai customize. Ukitaka kui customize, yani kuibadilisha rangi pamoja na hizi period, utadouble tap hii screen yako, utakuja kwenye haka alama ka S ambako kamekatwa, then utaichagua MACD. Ukichagua, ukiscroll kwenda chini utaona hapa labda unataka kubadilisha rangi ya hii histogram, labda unataka kuweka rangi kama hii, rangi ya kijani, utaicustomize hapa. Lakini pia ukitaka na hii signal line utoe hii rangi nyekundu, ila utaiacha tu, then utabonyeza save. Ukirudi kwenye chati yako utaona hii histogram ina rangi ya kijani. Kumbuka MACD indicator huwa ina line tatu, ina line mbili. Kuna hii signal line. Sasa hatuna MACD line, tutaenda kuadd, lakini pia tuna hii histogram ambayo unaiona hapo. Kwa hiyo saizi tuende tukaadi MACD line. Hii ni signal line. Ili kuweza kuadd MACD line, tuta double tap screen yetu, tutakuja kubonyeza aka alama kama ka S ambako kamekatwa. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo utakuja kubonyeza hapa add indicator. Tunavyo add indicator unaweza ka add kwenye hii indicator window au main chart, kwenye chart, lakini hii tuna add katika indicator window. Kwa hiyo utabonyeza hapo kwenye hii alama plus, kubonyeza alama plus. Kumbuka hapa tunaenda ku add MACD line na tunatumia mobile version. Kama tunatumia PC version huwa inakuwa ipo full. Kwa hiyo utakuja kubonyeza hapo walipoandika moving average. Kwa hiyo moving average method tunaweka simple, alafu na period. Hapa period tunaweka period ya 1. Period inakuwa ni moja. Hapo uta set period iwe moja. Then utabonyeza next, utabonyeza done. Oh, bado kitu kimoja ya period ni moja, method simple, alafu hapa apply to, hapa apply to tunaweka hapa apply to tunaweka, tunakuja kuchagua previous indicator data. Kwa hiyo hapa period inakuwa ni moja, method inakuwa ni simple, apply to previous indicator data. Okay. Kwa hiyo ukiangalia hapa sasa kuna line mbili, lakini twende tukai customize hii MACD line. Kwa hiyo utakuja hapa kubonyeza hapa MACD line tumeiadia kwenye hii moving average. Kwa hiyo tutakuja kucustomize color. Utabonyeza hapa, bonyeza hapa, utachagua color ambayo unaitaka wewe. Mimi nitachagua blue, then nitabonyeza save. Then nikija katika hii indicator yako MACD, utaona hapa MACD sasa ina rangi mbili. Kuna hii signal line ambayo inaonekana kwa rangi hii nyekundu, lakini pia kuna MACD ambayo inaonekana kwa rangi ya blue. Kwa hiyo hapa tumeadd moving average convergence divergence kwenye chati yetu, lakini pia tumeweza kucustomize hii MACD line kwa sababu inakuwa haipo. Kwa hiyo lazima tuweze kuicustomize. Kama unavyoona kuna kuwa na lazima kuwa kuna vitu vitatu katika hii indicator. Kunakuwa kuna hii histogram. Hii histogram inaonyesha utofauti uliopo kati ya signal line pamoja na MACD line, lakini pia tuna hii line ambayo ni signal line na tuna hii line ya blue ambayo ni MACD line. Hiyo nyekundu ni signal line na hii bar ni histogram ambao huonyesha difference kati ya signal line pamoja na MACD line. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumeadd MACD indicator, na kama tulivyokwisha ku discuss huko mwanzo, hii inafanyaje kazi? Hii inafanyaje kazi kwa kuweza kuangalia hizi crossover. Hizi crossover ndizo ambazo zinatupa entry, lakini muda mwingine kunakuwa kuna signal ya uongo, lakini nitaizungumzia zaidi huko mbele yenyewe kama yenyewe. Pia tutaangalia strategy yake ya kuweza kutumia hii MACD indicator. Okay, thank you. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.